Wewe, njoo kwanza. Kwa nini unapita usalimii?
Si ndo nilikuwa napita na kuja nije kusalimia.
Sasa nataka nikushauri, lakini kabla sijakushauri, wewe unasoma ili uje kuwa nani?
Daktari.
Safi. Sasa unakuwa daktari ambaye anasoma. Umenielewa? Maanake uko darasani lakini ni daktari pia. Sawa? Yaani unakuwa unauza mitishamba. Sawa? Unatibu magonjwa ya asili. Bakibencha wale wanakuwa na matatizo wengi, kwa hiyo unasafisha nyota, umu unajaza matangazo tu. Unaitwa nani?
Selemani Omari.
Sasa Sele, sawa? Unajiita Sele mitishamba au mitishamba ya Sele au Sele mwenye mitishamba. Si unanielewa? Kwa hiyo unakuwa unapiga hela. Sasa usilete tamaa. Acha uloo. Sawa? Sumu za panya usije ukasambaza darasa zima, utaua watoto wenzako wale. Umeelewa? Uza kistaarabu. Mwenye matatizo ndo unampa. Umeelewa? Mkono gani unatumia kuandika?
Huu hapa.
Wa kulia. Sasa huu wa nini? Huu huku shuleni kule kuna walimu wanajenga. Umenifahamu? Kwa humu unatia simenti. Unauza jumla reja reja. Humu unaweza ukaweka hata za kupima. Umeelewa? Huu mkono usiutumie. Begi unavaa mikono miwili. Mtoa. Unapoteza hela. Ili eneo hili. Sawa? Panga simenti, panga nondo. Wewe wa kiume. Sawa? Emfanya hivi. Kumbe unaweza kutumia pua moja. Aya, humu unatia misumari sasa.
Misumari?
Kilo 3 tu, acha tamaa.
Yaani, mbona unakaa unavyonishauri na umri wangu haviendani?
Wewe umri ni namba tu. Alafu nikushauri, sawa? Kitu kingi kinaanzia kitu baada ya kimoja. Kwa hiyo kama una miaka miwili ni mingi hiyo. Sawa? Kina Balesa, kina Mo wameanza biashara wakiwa na umri mdogo sana. Kwa wewe inatakiwa uje kuwa Mo wa baadaye. Anza business saizi. Umeelewa? Kwa hiyo unapiga biashara ukiwa shule. Sawa? Emvua kiatu. Sasa umu, sawa? Umu unatia mkaa tu. Unauza jumla na reja reja. Umu hivi panga gunia zako za mkaa, kwa hiyo unakuwa unatembea juu ya mkaa. Au unasema mkaa unaotembea. Au mkaa ambao uko kwenye kiatu kinachotembea, au dogosele anatembeza mkaa. Upige hela. Vai. Haya. Tunarudi huku. Ili begi naona
Baba. Samahani, na mimi naomba nikushauri. Nenda Mirembe. Sema usiwe na tamaa sasa. Katibu akili tu.
Akili tena. Hemu nisikilize.
Si nimekwambia uache tamaa.
Odi hapa.
Karibu.
Nimepita huko nikaona kama kuna kibaraza hichi. Hichi mnakitumia kwa nini?
Nikitaka kupunga upepo kama hivi ndo natoka.
Kwa hiyo eneo lote hili mnapunga upepo tu.
Karibu tu kama unataka.
Sasa mimi nataka nikushauri. Hili eneo naona kabisa unalitumia vibaya hili. Sawa, mimi sikufahamu unifahamu, lakini acha nikushauri tu kibiashara. Sawa? Hivi kwa mfano hapa hivi. Hapa ukasema unafungua choo cha kulipia tu. Hapa hapa nje. Sawa? Alafu hapa unaweka bafu. Hapo hapo bafuni hapa unakata huku unaweka mgahawa. Kwa watu wakitoka kuoga wanakula. Ndio ile unasikia kaoge ule ndio hii hapa. Sawa? Lakini pia mtu akila anaungisha toilet. Acha tamaa, usilazimishe watu. Sio kujisaidia hapa mwache. Mtu anaweza akaja kujisaidia, akijisaidia anaungisha msosi. Kwa hiyo watu wanacheza humo. Mtu anakula toilet, kula toilet. Alafu hicho si ni kidoti hicho. Si cha nyama hicho. Sasa nikushauri hicho unafungua bucha hapo hapo. Kwa hiyo unasema bucha lenye kidoti au kidoti buchani au kidoti cha mwenye bucha au mwenye bucha ana kidoti. Upige hela wewe. Acha tamaa, uza nyama ya ng'ombe tu. Umenielewa sijui? Kwa hiyo unakuwa unapiga hela huku, huku bucha, huku mgawa, huku choo cha kulipia, kwa hiyo kote unakuwa unatengeneza hela. Umenielewa? Unakuwa unapiga hela tu.
Sasa hizi jamaa.
Salama. Ni nani tena huyu?
Mbona kelele kelele kama kaja mtu wa promotion hapa vipi?
Eti dadangu ni nani? Mbona kama mlemavu? Kumbe kipara. Sasa si unaona biashara nyingine hii. Umenielewa? Hapa tuseme nimegusa hapa kumbe ni kigumu.
Unaweza ukaweka uwanja wa mpira tu. Sawa, huku unatia magoli huku, huku goli, huku goli. Kwa hiyo hata ile mechi ya tarehe 16 Simba na Yanga wanachezea hapa hapa. Kwa hiyo mnapiga hela, watu wa uwanjani wanakuja kujisaidia kwenye hichi hichi choo chenu hapa. Sawa? Sijui mtatengeneza shingapi au ni nyie sasa. Umeelewa? Lakini hela mnachukua hela nyingi sana. Biashara inahitaji akili. Yaani msitumie eneo ovyo ovyo hivi. Hapa pangekuwa pamechangamka, watu wanapishana tu chooni, mgawani.
Mama!
Kumbe kuna mtoto. Haya, fursa nyingine. Dogo njoo hebu.
Ni wewe? Umekuja mpaka huku tena? Hey. Hivi bado hujafanyia kazi ushauri wangu? Ngoja nikushauri tena.
Ah, aka akashauriki, kumbe ni aka.
Sasa unaenda wapi?
Kaka ji. Hivi mbona ndani mule nimeamka kuna mapoti yale ya kujisaidia watoto mengi chumba kizima. Alafu mapya. Niliyanunua jana. Ilikuweje? Jana kipindi tunalewa alipita jamaa anauza mapoti. Nikasema nataka ni support vijana wenzangu. Sasa kaka, support gani hiyo kununua mapoti? Alafu kaka ji, hivi kweli nanunua mapoti hayo yote wewe uko tu pembeni? Nilisema kwamba mimi ni mbunifu, kwamba naweza nikaekea sukari akatumia mgeni. Hivi hata kama ni mapya, mtu gani atachota sukari kwenye poti la hivi kweli mtu achukue chapati kwenye poti kaka? Alafu hela nimetoa wapi ya kununua mapoti mengi vile? Niliagizwa na timu ya kijiji nikawanunulia vifaa vya michezo. Asa utanielewa kweli? Sasa nikuombe kitu, iwe siri yako. Mimi najua nitaongea na mwenyekiti, nijichange taratibu. Mwenyekiti mko naye? Hapa sasa niache pombe.
Ah, TX Dula mnyama. Wasafi. Chi, chui. Nimetana.
Kaka, watu tunavurugwa. Hem, fika kwenye pointi.
Kwa mimi nashoboka sasa. Nisikupe taarifa. Nitaacha kukupa details za Fauzia jinsi anavyokubali. Umepita kaiona pikipiki yako. Ah, pikipiki ya Dula nzuri. Wameshaanza kushoboka watoto wa kike.
Wewe, hem, fika kwenye pointi. Yaani kipi kimekuleta?
Alafu nyie mbona mkisifiwa nyie ndugu yangu mnavimba? Utafika wapi kwa kuvimba kutakufikisha wapi ndugu yangu? Sikiliza. Mimi kwa kuna lazimisha niende kwenye point, ngoja niende. Ah, ila pikipiki yako sasa hivi nzuri, unajua mnafanana Dula. Dula bwana, safi. Ah, nzuri kichiki. Sasa Dula, nilikuwa naomba niazime pikipiki mara moja hivi nifike hapo kwa Kinaima. Dakika mbili tu hivi narudi.
Unataka pikipiki?
Dakika mbili. Mimi si ndugu yako bwana, unajua mimi binadamu mwenzako.
Sasa hamna neno. Sawa? Pikipiki hii ni yetu. Umeelewa? Sawa.
Oh, vipi Dula?
Kama kawa.
Ah, fresh tu.
Mwanangu yule.
Cha muhimu hapa kwenye ufunguo hapa. Hapa kuna vimafuta vya kuweka ili iwake. Ushanielewa? Kwa hiyo unatia vimafuta na hivi hawauzi bei. Sehemu nyingine yote watakuchapa bei. Mimi nachukua vitu original. Hapo nyuma hapo kuna mwanangu mmoja hapo. Vimafuta anauza 35,000 tu.
35,000.
35,000 tu. Sawa. Lakini kingine chombo kama unavyoona hii, naitunza sana. Nazingatia usafi. Sawa. Kwa hiyo kaoshi. Umeelewa? Usiende vikaushi vyako hivi vya shilingi 5,000 sio 6,000. Kuna mwanangu mmoja pale 9,000 chombo inakuwa mpya hii.
9,000.
9,000 tu. Umeona kuna breki hapa za kuadjust. Sawa? Ni issue ndogo tu ambao unamalizana nayo au fanya kitu kimoja. Tafuta 50,000.
Ha?
Kuwa huru.
50,000 ndugu yangu. Hebu ngoja, wewe unaendeshaga bodaboda. Sasa kunitoa hapa kunipeleka pale kwa kina hii mashinga.
Hapa nauli buku.
Eh?
Nauli buku.
Sasa buku na hiyo hapo bora kipi?
Ndio maana nimekwambia kuwa huru.
Sawa. Na we mwanangu, we ndugu wangu, una dhambi wewe. Yaani uniambia nitoe hizo zote, naona sina akili nini?
Ndio maana nimekwambia je, tafuta 50,000 nenda nayo. Si unaenda unageuka saa hizi. Kuwa huru kaka. Kaka, kabla hujaondoka naomba nikushauri. Unajua unaweza ukawa unakosa hela kwa sababu hutumii mwili wako vizuri. Umeelewa? Hem, toa macho. Hizi ngapi?
Si mbili bwana.
Aya, fumba jicho moja. Hizi ngapi?
Mbili.
Kumbe unaweza kutumia jicho moja. Ili la nini sasa? Ili jicho unatia majeneza. Kwa hiyo unaamua mwenyewe useme majeneza jichoni, au jicho lenye majeneza, au jicho lililokufa.
We chizi nini?